Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.
Vizuri sana. Tutaweza kujifunza somo leo ambalo ni la muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Linasema anayedumu wa kuaminiwa. Anayedumu wa kuaminiwa.
Mm.
Anayedumu wa kuaminiwa. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Timoteo wa pili sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Timoteo wa pili sura ile ya pili mstari wa 11 mpaka mstari wa 13. Mahali hapa Biblia inasema hivi: ni neno la kuaminiwa kwa maana ni neno la kuaminiwa kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini, yeye anadumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Kama sisi hatuamini, yeye adumu wa kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye anadumu wa kuaminiwa. Yeye anadumu wa kuaminiwa. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kufahamu hilo. Mpendwa msikilizaji wangu na mtazamaji wangu popote pale unaponifuatilia, maandiko haya ni maandiko machache nimesoma, ni mistari michache, lakini kuna mstari mmoja ule mstari wa 13 ni mstari ambao unaweza ukauangalia sana. Biblia inasema ni neno la kuaminiwa. Kama kuna maneno usiyoamini, basi hili ni neno la kuaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neno la kuaminiwa.
Amina.
Ni neno la kuaminiwa.
Mm.
Na anasema ni neno la kuaminiwa. Kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye. Kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kama sisi hatu.
Hatuamini.
Kwa hiyo kuna watu ambao hawamwamini Mungu.
Ya.
Hawaamini hata kama Mungu yupo, hawaamini hata kama Mungu anaweza kutenda mambo makubwa, anaweza kuwaponya watu wake, anaweza kuwafungua watu wake.
Mm.
Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye adumu wa kuaminiwa.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye anadumu wa kuaminiwa.
Mm.
Kwa maana yeye hawezi kujikana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mpendwa msikilizaji wangu, popote pale unapotusikiliza, kuna neno la pekee sana ambalo ukilifahamu leo maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa.
Mm.
Wako watu wengi sana ambao wanamwamini, wanasema ni wanamwamini Mungu, wanamwamini Kristo Yesu, lakini kimsingi hawamwamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na ndio maana inawataja hapa kwamba ikiwa huamini, kumbe wako watu wanaodhaniwa kuwa wanaamini, kumbe hawaamini.
Hawaamini. Ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana anasema hivi, Biblia hapa inasema hivi, kama tukisema kwamba kama sisi hatuamini, yeye adumu wa kuaminiwa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa sisi kutokumwamini, lakini kutokumwamini kwetu Mungu haimaanishi sasa kwamba yeye haaminiki tena.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kama sisi hatuamini, yeye adumu wa kuaminiwa. Hata kama huamini, yeye bado anadumu wa kufanya nini?
Ile dumu kuaminiwa.
Wa kuaminiwa. Yaani hata kama wewe huamini, yeye anadumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yeye anaitwa ni neno la Mungu. Kwa hiyo kama huwezi ukaliamini neno, neno linabaki linaaminiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 16, Biblia inasema kuna wakati Yesu Kristo alienda pande za Kaisaria Filipi. Alivyokuwa kule akawauliza wanafunzi wake, hivi watu humnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Unaweza kuona
Mm.
huyo akasema hivi, huyo akasema vile, huyo akasema vile, anasema na ninyi mnanena ya kuwa mimi ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Anasema Mathayo sura ile ya 16 kuanzia mstari wa 13, Biblia inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema Yesu Kristo aliwauliza wanafunzi wake, usidhani kwamba swali hili ni la kijinga au la kizushi kama vijana wanavyosema. Halikuwa swali la kizushi.
Mm.
Yesu Kristo alikuwa na maana pana sana, kwa maana kwamba wako watu ambao pia wanaweza kuonekana wanamfuata Mungu, wanamfuata Kristo Yesu. Wanaweza hata wakawa ni maaskofu, wanaweza wakawa ni mitume, wanaweza wakawa ni manabii, wanaweza wakawa ni wanafunzi wa Yesu kwa namna yoyote, lakini kimsingi hawamjui Yesu ni nani, hawamjui Mungu ni nani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na kutoku kumjua Mungu ndiko ambako kunaweza kusababisha tusione ile impact, tusione yale ya matokeo ambayo yalitarajiwa kuonekana tunapomuita Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Biblia hapa inasema, hapa kwamba Yesu alipokwenda pande za Kaisaria Filipi akauliza wanafunzi wake, watu humnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Mwana wa Adamu ni Yesu Kristo. Watu sasa huko huwa wanasema, yani wananena nini juu yangu?
Mm.
Wanasemaje yani mimi ni nani?
Yeah.
Watu humnena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Sasa kila mmoja akajaribu kutoa ripoti ambayo amewahi kuisikia. Akasema wengine wao wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni kama mmoja wa manabii, yani manabii labda Musa ama nabii yeyote au mmoja wapo wa manabii. Yesu akauliza, na ninyi achaneni na hao sasa, ninyi wenyewe mnaninena kuwa ni nani?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kila mmoja akajaribu kueleza alivyo alikuwa anamfahamu Yesu, lakini haraka sana mtu huyo anaitwa Petro, yeye alikuwa ni mwepesi wa kuongea, akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alijibu the right answer.
Yeah.
The right answer. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Aliye hai.
You are the Christ, the anointed one, the Son of the living God.
Yeah.
Wewe ni Kristo. Kristo manake mpakwa mafuta. Na tunajua kwamba kwa kutiwa mafuta nira huharibiwa. Kwa kutiwa mafuta nira zinaharibiwa. Wewe ni mtu mwenye uwezo wa kuharibu nira. Tena ni Mungu, ni mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini alikuwa anasema mwana wa Mungu aliye hai? Kwa sababu kuna miungu wengi sana. Hata nyakati za Biblia kulikuwa na miungu wengi sana. Sasa akajaribu Petro kuidentify.
Mm.
Sasa akashangaa sana Yesu Kristo kwamba huyu jamaa leo mbona amejibu vizuri namna hii? Yaani akajibu jibu sahihi. Yaani kama ni vema anaweka ile vema kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Maana kuna wakati mwingine tulikuwa tunasoma unakuta yani mwalimu amekusahihisha, yani kavema kidogo.
Namaanisha mawazo yako bado.
Anasema huyu labda ulikuwa unajieleza ese fulani hivi anaweka tu kidogo, au anasema tu sin nimeona, lakini wewe unachoeleza yani hata hakieleweki.
Akieleweki kile ameona.
Lakini Petro alichokijibu hapa akapewa nani vema kubwa.
Excellent.
Excellent.
Unaona, alijibu vizuri sana, akasema wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye
Hai.
Hai.
hai. Mwana wa Mungu aliye hai, sio Mungu Beelzebubu, sio Mungu ya masanamu, hapana.
Mm.
Tena kama wakati huu sasa ndipo ambapo watu tunapaswa kumjua Mungu, na katika majira haya tulio nayo kama yanayotikisa, korona inatikisa dunia nzima, majira kama haya ndio tunajua ni nani anamwamini Mungu na nani hamwamini Mungu.
Ah, kweli.
Maana nilikuwa nasikiliza mbunge mmoja anajaribu kumponda rais, anasema bwana, unajua hata Ulaya kabisa, ataje nchi moja Ulaya, hata fulani kuna kiongozi mkubwa wa dini kule, hata fulani amefunga kabisa kanisa pale, hamna mtu wa kwenda kuabudu. Sasa nikashangaa jamaa anamsifu kufunga kanisa.
Ish.
Sasa anamsifuje mtu kufunga kanisa? Yaani wewe mahali ambapo watu wanaenda kumwabudu Mungu unaogopa ugonjwa, halafu unafunga ili wasiende kumwabudu.
Kumwita.
Sasa kuna tofauti gani na sanamu ya Nebukadreza ambayo imetengenezwa ili watu waiabudu? Sasa watu wanaogopa. Sasa shetani anachekelea, maana Biblia inasema hivi, kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, juu ya mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, juu ya ukuu wa giza hili.
Na nyama.
Unaweza kuona. Na Biblia inasema silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu ni nini? Ni maombi.
Maombi.
Silaha zetu ni sifa. Iko silaha ya sifa, iko silaha ya kuabudu.
Kuabudu.
Unaweza kuona tunaposifu na kuabudu, yani ile ni silaha tosha katika ulimwengu wa roho, in the spiritual realm.
Amen. Oh yes.
That's a very dangerous weapon. Tunapoabudu unaona tu kama ujinga ni silaha yenye nguvu sana. Sasa mahali ambapo watu wangekusanyika wengi na wamwabudu Mungu, wamsifu Mungu, wao wanasema hapana kwenda kumsifu Mungu.
Baba, na Biblia inasema wakusanyikapo wawili watatu yuko katikati yetu.
Yeye yupo katikati yao. Sasa kama yupo katikati yao, tunawezaje kuogopa kwenda mahali ambapo Mungu atakuwepo? Kwa ina maana hapo kuna watu ambao inaonekana anamfuata Mungu lakini hata hamfuati Mungu.
Ya.
Inaonekana tu anamwamini Mungu lakini hamwamini Mungu. Kwa wale wasikilizaji wetu ambao wamejiunga na sisi, somo letu leo tunajifunza juu anayedumu wa kuaminiwa. Anayedumu wa kuaminiwa ni Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 11 mpaka mstari wa 13.
Ndio.
Tumesoma hapo, Biblia inasema ni neno la kuaminiwa.
Mm.
That's the believable word. Ni neno la kuaminiwa, a trustworthy word.
La kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mm.
Ni neno la kuaminiwa. Kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Naye pia kama tukistahimili. Ni wakati ambapo sasa ni nani anaweza kustahimili kwamba mimi sitaacha kwenda kumwabudu Mungu, hata kama nitafia basi acha nifie mikononi mwa Mungu.
Ya.
Kama ndugu huyu Yesu nani Daudi alivyopewa mambo matatu, akaambiwa chagua uanguke kwa upanga wa adui zako miezi mitatu, na miaka mitatu, au upatwe na njaa miezi mitatu, au upigwe na Bwana. Sasa atakavyokupiga yeye atajua. Siku tatu.
Miaka mitatu, miezi miaka mitatu.
Yaani siku tatu ni kama miaka mitatu ukigombana na watu. Unaona? Akasema basi mimi acha nimeingiwa na mashaka makubwa, lakini bora niangukie mikononi mwa nani?
Mwa Bwana.
Kama baba atanipiga basi acha nipige.
Pige, kweli.
Unaweza kuona?
Amen.
Lakini sasa watu leo wamechagua kuangukia mikononi mwa shetani, kwa sababu unapokataa kwenda kumwabudu Mungu, unapowazuia watu kwenda kumwabudu Mungu, umeangukia mikononi mwa maadui zako kwa miaka mitatu.
Ya.
Kwa shetani atawapiga mpaka aweze kujua vile anavyowafanya. Biblia inasema kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi. Kama sisi hatuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sababu ndio kama hawa watu, kuna watu ambao hawaamini. Kama sisi hatuamini, kutokuamini kwa marais kadhaa wa dunia, kutokuamini kwa viongozi wakubwa wa dunia,
Kadhaa.
Mm.
kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Biblia inasema kutokuamini kwao, kama sisi hatuamini, yeye adumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Hawezi kujikana mwenyewe.
Yeye amesema yasiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana.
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 Anasema hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia sura ngapi hapo? Yeremia sura ya Yeremia sura ile ya 32 mstari wa 27, Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Yaani yote asiwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote anafanya nini?
Kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa hiyo sasa sio swala la kusema sasa na kiongozi mkubwa kabisa wa dini amefunga dini yake.
Yanawezekana. Watu wasimwabudu Mungu.
Wewe je, kidini chetu hiki kimeanza jana? Dini imeanza jana, lakini imani tulio nayo, tuna imani iliyo sahihi ambayo iko kwa Kristo Yesu, imani ambayo imesema kwamba yeye anadumu wa kuaminiwa hata kama wewe huamini, yeye anadumu wa
Kubwa. Wa kuaminiwa.
Kuaminiwa.
Oh yes.
kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana yeye mwenyewe, hawezi kusema uongo.
Jikana. Amen.
Kama amesema basi yeye anadumu wa kuaminiwa.
Amina. Kuaminiwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Yeremia sura 32 mstari wa 27. Mahali hapa Biblia inasemaje? Yeremia sura 32 na mstari wa 27. Anasema ndipo neno la Bwana, tuanzie mstari wa 26. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote la nisiloliweza?
Safi.
Kuna neno lolote gumu nisiloliweza? Watu sasa dunia nzima wamesha abudu kwa shetani.
Kaa chini.
Wakasema Bwana hapana, Mungu kwa corona hapana. Hii sasa hatuwezi hata kukuabudu. Wamefunga makanisa yote, hakuna kuabudu. Biblia inasema kwamba hata hawa watu wasipoamini, yeye anadumu wa kuaminiwa.
Dumu wa kuamini. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana siku ile ya jana nilisema rais wetu alivyosimama pale kanisa kuu Katoliki pale Dodoma nafikiri, alikuwa katika roho. He was in the spirit. Alikuwa katika roho. Na wanajaribu watu kumbeza beza huu sijui nini, asiletee hapa mambo ya nani? Mambo ya imani kwenye matatizo. Sasa imani unaipeleka wapi? Imani inapelekwa kwenye matatizo.
Kwa
Ya.
Eti bana hamna.
matatizo ni kweli.
Hii ni sayansi. Sayansi mwanzilishi wake ni nani?
Nyumbani.
Sayansi, chochote unachokiwaza ni Mungu ndiyo mwanzilishi wake.
Inaanzia ya.
Sasa tu mtu kwa sababu yuko bungeni basi anaongea tu anachotaka. Hapana.
Haoni mbali.
Mheshimiwa alifunikwa na roho wa Mungu, akaongea kitu cha ajabu sana. Akasema sisi haitakaa itokee.
Tufunge.
Kanisa.
Tuweze kuacha kwenda kumwabudu Mungu.
Abudu Mungu.
Mambo ya kwenda kumwabudu Mungu, watu wakamwabudu Mungu wakifia huko na wafanya nini?
Wafe.
Lakini haiwezi kutokea, maana Biblia inasema wawili wao watatu wakusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao. Na Mungu hataacha mambo kama hayo yatokee.
Ya.
Kama unakusanyika basi jiangalie hivi, Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani? Kwa sababu iko miungu mingi duniani.
Ya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu kama ni kutoka kukusanyika, sasa watu hawa saizi wameshafungiwa wengine karibu wiki 2-3, lakini
Bado tu
Bado wanakufa.
bado watu wanafanya nini?
Wanakufa.
wanahangaika huko.
Wanakufa. Sasa wanakufaje na wameshafungiwa? Hizo siku zimeshapita, sasa wanaambukizwaje tena kule ndani? Kwa hiyo hapo ni zaidi tu ya kufungia watu. Wakati huu ni wakati ambapo tunatakiwa kuweza kumwangalia Mungu.
Kumtafuta.
Tumwangalie Mungu, tumwamini Mungu.
Amen.
Biblia inasema ni neno la kuaminiwa.
Ya.
Ni neno la kufanya nini?
La kuaminiwa.
La kuaminiwa. Wewe kama uamini, yeye basi wanadumu wa kufanya nini?
Wa kuaminiwa.
Wa kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa. Ni neno gani? Anasema kwa maana kama tukifa pamoja naye, tutaishi pamoja naye.
Naye.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tutaishi pamoja naye pia. Kama tukistahimili, tutamiliki pamoja naye.
Naye.
Lakini anasema hivi, kama tukimkana, kama watu walivyomkana sasa dunia nzima, watu hawamtaki.
Ya.
Bora tujifungie, bora wanaamini sayansi zaidi. Mtu yani mtu mzima sasa anasimama, unajua mimi na mimi nasali bwana. Wewe usio kwamba unasali, wewe ni mpagani.
Wewe
Unasali nini? Kwani kusali peke yake, kusema tu unasali sio haitoshi. Wewe yani imani bila matendo imefanya nini?
Imekufa.
imekufa.
Imekufa. Kwa sababu kama tunasema Mungu anaweza yote, Mungu anaweza yote, halafu sasa yote yamekuja, Mnakimbia ndani.
Ndani.
Sasa mnaweza, anaweza yote katika nini? Mtu ambaye anasema hakuna kwenda kumwabudu Mungu kwa sababu atapatwa corona, huyo ni mpagani.
Ya.
Hata kama awe ni rais msomi, hata kama awe ni kiongozi gani, huyo hamwamini Mungu. Kwa sababu imani inajaribiwa katika mambo kama haya. Sasa ndio hapa tutajua kwamba wewe una imani, wewe huna.
Ya. Huna.
Unaweza kuona sasa kama tunaweza kuacha kumwabudu Mungu kwa ajili ya matatizo.
Kweli. Kaa ndani.
Marekani wameshakaa ndani na wanalipwa kabisa, na hata hao wanaojaribu kumlaumu rais wanafanya makosa. Kwa sababu gani? Hata wao kule jamaa hawa wamefungia watu wao ndani, sawa, halafu wanawakatia mshiko.
Ya.
Yaani kila mwezi wanapewa dola 1200 Marekani, kila mtu
Milioni 2 na
milioni karibu 3.
Tatu.
karibu 3.
Unaona? Kila mtu, unaona, dola 1200. Yaani hata kama ulikuwa jobless mambo yanafanya nini?
Yanaenda.
Baba,
Kwa unajua kuna watu hapa hata pia wanafurahia corona.
So analipwa.
Sasa wewe kama ulikuwa hufanyi kazi, ulikuwa huna hela, ulikuwa jobless, unahangaika. Sasa kwa sababu ya hivyo kila mtu bwana, mimi kila mtu anapewa dola 1200.
Kwa nchi hii itawezekana?
Sasa wewe hapa tutaweza?
Ndio swali hilo.
Tutaweza?
Hatuwezi.
Hatuwezi. Hatuwezi.
Tuko wengi.
Haiwezekani. Kwa hiyo yani sasa hivi ni wakati wa kumwamini Mungu.
Baba, kati ya mstari ambao kwenye Biblia ni unagusa kwenye somo Hesabu sura ya 23 mstari wa 19.
Ndio.
Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute, iwapo amesema atatenda.
Ajute. Iwapo amenena, je, hatalifikiriza?
Amenena.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina.
Sasa ni wakati ambapo tunaweza kuona ni nani anamwamini Mungu. Lakini mpendwa msikilizaji wangu, whether unamwamini ama humwamini, Biblia inasema yeye anadumu wa kuaminiwa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuweza kumfahamu Mungu wetu. Wako watu wengi sana wanaoenda kuabudu, lakini hawajui Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa namna gani. Ni Mungu wa namna gani? Wao nadhani ni Mungu tu kama chama cha siasa. Mungu sio chama cha siasa. Mungu anadumu wa kuaminiwa. Mungu ni Mungu ambaye chochote anachokisema anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna jambo lililo gumu la kufanya nini?
La kumshinda.
La kumshinda. Hata kama hii korona imeshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Ni wakati ambapo ni wakati wa kuachia watu wakamwombe Mungu. Nilikuwa nasikiliza mhubiri mmoja, of course ni mhubiri lakini pia ni mwanasayansi. Anaelezea jinsi ambavyo mwili wa mwanadamu ulivyo na socket ya umeme. Yeye naye amekuja anaeleza, bwana unajua hii corona unajua nini? Amejaribu kueleza kwa uzuri sana. Anasema, anaeleza kwamba ni shida ya kisayansi. Frequency zile za 5G ndio ziko zinaleta shida na nini, na amejaribu kueleza kwamba miji yote ambayo sasa imeathirika na inapata wakati mgumu sana ni miji ambayo wameinstall 5G. Kwa sababu yeye anadai, anavyodai, of course si ninajaribu kueleza tu anavyodai, anasema kwamba 5G, yani saizi simu hizi tunatumia mtindo wa
4G. 4G.
4G, 4G ni fourth generation. Sasa ilikuwa ameingiza fifth generation, ambayo ndio wanaita 5G. Wanasema ni frequency zake, mionzi yake inakwenda ni mikali sana. Unaweza kuona kiasi cha, yani wanasema inapungua tu kidogo kwenye biological weapons. Yani kwenye silaha zile za kibiolojia inapungua tu kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ina nguvu sana. Kwa hiyo anasema ile miji yote, na ndio maana akauliza, anasema kama tu mpaka mtu aambukizwe kwa kushikana mikono, mbona tumeona sehemu zingine watu walikuwa mtu anatembea tu anaanguka chini. Ameenda na maji. Sasa imetoka wapi? Kwa amejaribu kueleza, lakini akaeleza kwamba mwili wa mwanadamu yani Mungu alivyoumba una umeme.
Amen.
Unaweza kwa nafikiri of course watu tu waliosoma sayansi wanaelewa hilo, lakini yeye amejaribu kufafanua kwa utaalamu zaidi.
Kweli baba.
Unaweza kuona. Sasa Biblia inasema kwamba kama huyu Mungu ndo alimuumba mwanadamu, na aliumba mbingu na nchi, aliumba chochote kile ambacho tunakiona na kisichoonekana, je, anaweza kushindwa kufanya jambo lolote? Anaweza kushindwa kufanya jambo lolote? Kama tauni ilibuka alikuwa anaiondoa, ikiwapata wana wa Israeli inaondolewa. Hata kama kuna chochote kimeinuka, huenda ni pepo, huenda watu wamefanya chochote, Mungu ana uwezo kuweza kuiponya dunia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na Biblia inasema ye ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa. Timotheo wa pili sura ile ya pili kuanzia mstari wa 11 mpaka 13. Narudia tena, ni neno la kuaminiwa, kwa maana kama tukifa pamoja naye tutaishi pamoja naye pia, kama tukistahimili tutamiliki pamoja naye, kama tukimkana yeye, yeye naye atatukana sisi.
Amen.
Kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Yeye Kristo Yesu, yeye Mungu wetu anadumu wa kuaminiwa. Kwa maana gani? Kwa maana hawezi kujikana yeye mwenyewe.
Mwenyewe
Sasa mpendwa msikilizaji wangu, Mungu huyu tunayemwabudu anaitwa ni Mungu wa kuaminiwa.
wa kuaminiwa.
Tena sio tu kuaminiwa, anayedumu wa kuaminiwa. Watu wengi sana huenda kumwabudu Mungu, lakini wengi sana hawamjui Mungu kwamba ni wa kuaminiwa. Mungu wetu tunayemwamini, Yesu Kristo tunayemwamini, yeye anadumu wa kuaminiwa, ni mwaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wote, ana nguvu zote, hana mipaka.
Amen.
Wako wanadamu, wako wafalume ambao walitikisa dunia kama kina Mao Zedong walitikisa dunia, kina Stalin walitikisa dunia. Wako wafalume mbalimbali, marais wa nchi mbalimbali. Mao Zedong hata baada ya kuwa amekufa, Wachina hawakuamini kwamba amekufa. Walikaa muda yani kuamini kwamba kweli amekufa. Maana walikuwa wanamuona kama Mungu. Walikuwa wanamuona kama Mungu. Wako watu wengi, watu wao walioishi nao, kutokana na vile walivyokuwa wanafanya, waliwaona kama miungu. Hata walipokufa hawakuamini. Kulikuwa na kiongozi mmoja wa dini hapo Dar es Salaam. Sijui kwa nini watu wanapenda kujiita manabii Elia. Kwa sababu Elia alipaa mbinguni. Sasa huyu kiongozi jamaa alikuwa anajiita Mungu.
Kwamba kufa.
Ameng'ang'ana, ameng'ang'ana. Bahati mbaya akawa ameugua nani bwana, kansa. Kuugua kansa, wakamshauri watu wakaambia, mzee, hii inaweza ikachomwa chomwa mionzi ukavuta siku. Yaani kuna tumaini. Akasema hapana, aibu kwa sababu unajiintroduce wewe ni Mungu gani? Wewe mwanadamu unasema ni Mungu. Akajificha ficha. Sasa Waswahili wanasema mficha ficha maradhi kifo kitamfichua, kitamuumbua.
Kifo kitamuumbua.
Ameenda hivyo, mwishowe imeshindikana, mwishowe akawa amekufa. Sasa wameficha maiti, wameficha maiti, sijui hata walikoenda kuzika. Baadaye wasema alipalizwa mbinguni. Sasa huo unamdanganya nani? Unajidanganya wewe mwenyewe. Unaweza kuona. Sasa kuna watu wa namna hiyo ambao walijenga mazingira kwa watu wakawaona kama ni miungu, lakini uwezo wao ulikuwa una mwisho. Kwa hiyo huyo hata kama tulikuwa tunamwamini, lakini baadaye mwisho tunaona tena amekufa na tulikuwa tunaona ni Mungu, tunaona huyu kwa kweli hapana.
Mapunguza imani.
Imani inapungua.
Inapungua.
Yaani hata kama walificha ficha, lakini wako wanaojua kwamba bwana tulimzika.
Amen.
Kama ni Kibosho tulienda tukamzika.
Kweli.
Kimya kimya. Kimya kimya, bwana tulienda kumzika. Sio unaweza kuona watu wana bwana huyu ni Mungu, Mungu wewe Mungu huwezi, mwanadamu huwezi kuwa Mungu. Mwanadamu utakuwaje Mungu? Watu wanaoaminisha mambo ya ajabu sana. Kuna kiongozi anasema bwana huyu mimi ni Mungu na nini, na watu wanamwamini hivyo. Kwa mtu hata kulikuwa na moja tena mtu hata kama anakaa kwenye nyumba yake. Sasa kwa sababu ya kumwamini yule kiongozi wa dini, walikuwa wanamwekea na kiti. Yaani hayupo, lakini anasema hiki ni kiti cha baba.
Cha mheshimiwa.
Yaani kama mimi hivi kama waumini wangu nyinyi ukienda nyumbani watu wanakuwa na viti vyao, alafu hiki wanasema hiki kiti cha baba askofu.
Cha baba hii.
Kiti cha nabii hiki.
Lakini hayupo.
Kiti cha nabii.
Wakati hayupo. Sasa unaweza kuona yani watu wanaaminishwa vitu ambavyo havipo. Sasa watu kwa sababu ya kuaminishwa watu wa namna hiyo, imefikia mahali fulani humwona Mungu naye kama ni mwanadamu mwenye mwisho wake, mwenye mipaka. Kwa sababu hata kama mtu angekuwa kiongozi wa dini dunia nzima, kuna siku anafanya nini? Anazeeka, mwisho hata anafanya nini? Anakufa.
Anafariki.
Hata kama alikuwa ni rais wa namna gani, ni mzuri, anasaidia watu, watu wake watamwamini. Oh, lakini hatimaye inafika anafanya nini?
Anafariki.
Anakufa.
Unaweza kuona watu tulikuwa tunamwamini Mwalimu Nyerere sana na tulikuwa tunampenda.
Kabisa.
Sasa sijui nyewe mlikuwa vijana wa kiasi gani, lakini mimi niwasimulie, watu walimwamini Nyerere na walimpenda, na hata alipokufa yani ilikuwa ni shida kusema bwana amefariki Sir Thomas na nini, shida.
Amen. Amen.
Na alivyokuja watu hawakuamini. Kuna watu ambao walipiga mchaka mchaka wakiwa na gari lile la kijeshi linamtoa Mwalimu airport linampeleka Msasani. Ni mbali sana kwa mtu anayejua Dar es Salaam. Yaani utoke airport unakimbia. Ni mbio za marathon mpaka Msasani. Watu hawajafanya mazoezi, lakini ule upendo na imani yao kwake. Unaweza kuona? Yaani iliwafanya, unajua mtu unapompenda mtu sasa unaweza yani hata ukaungua moto. Walikimbia, ni mwendo mrefu sana, lakini watu walikuwa wanaenda na gari la mwili wa Mwalimu mpaka huko. Wengine walikufa, wengine walilia, wengine walizimia, wengine kila mtu aliani, ilikuwa ni shida. Kwa sababu walifanyaje?
Waliompenda.
Tulikuwa tunampenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tukaomba, tukaimba, tukafanyaje? Lakini kwa sababu muda wako ulikuwa umeisha, akaisha hapo.
Alifariki.
Sasa tusimchukulie Mungu kama wanadamu, viongozi wa kidini, maraisi, watawala ama miungu mingine. Kwa sababu ile miungu mingine haiwezi kudumu ya kuaminiwa. Mungu Nyasare, kama labda huko nani Nyarugusu huko, kuna Mungu anamuita Nyasare. Nyasare ni joka fulani, yani likitoka kwenye mlima pale Rukarakata pale, walikuwa wanasema likitoka hivi, yani ukiliona hilo joka siku hiyo tayari watu wana dhahabu zinafoka, wanasema wana hila kweli kweli. Yani ukigusa jiwe tu hivi tayari umebanduka na dhahabu.
Paku. Tari sana.
Sasa miungu hiyo inaishiwa nguvu.
Kweli.
Hatimaye warokoro wamekwenda kwa jina la Yesu, Nyasare we ni nani? Tunakukanyaga kanyaga, toka, una mamlaka, tunavunja namna yote ya kumiliki watu, toka toka. Anajaribu kukishikashika kidogo, mwisho anaona shetani hapa hamna, anakimbia. Unaweza silaha ya maombi ina nguvu, anakimbia kabisa na asionekane pale. Sasa miungu hiyo inamaliza nini?
Muda wake.
Huwa ina expire, yani nguvu zake huwa zinafika mahali fulani, zinafanya nini?
Expired dates. Expired dates.
Zinaisha, zinakuwa tena sio za kutumainiwa, zinakuwa tena sio za kuaminiwa. Unaweza kuona, kwa sababu zinakuwa na nini?
Amen.
Na mwisho.
Zinakuwa na mwisho wake. Wale wasikilizaji wetu ambao mnajiunga sasa, hata sasa ninaona kama ndugu zetu wa kule Mbeya wa Radio Adonai FM, ni radio pacha na hii ama ni radio sister ama ni radio dada na radio hii Adonai FM 101.7.
Living Water.
Plus, plus.
Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite, share, like na kukomenti.